Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, yaani REA, inaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kupeleka umeme vijijini, ambapo hadi kufikia mwezi Oktoba 2024 takriban asilimia 99 ya vijiji vyote vimefikiwa na nishati ya umeme. Katika utekelezaji wa miradi hiyo, vipaumbele hutolewa katika taasisi zinazotoa huduma kwa jamii zikiwemo shule, vituo vya afya, zahanati, pampu za maji na taasisi za dini ili kuboresha utolewaji wa huduma kwa wananchi. Mpaka kufikia mwezi Septemba 2024, taasisi za kijamii zilizopatiwa umeme kupitia REA ni taasisi za elimu ni 12,905, taasisi za afya ni 6,768, pampu za maji ni 5,872, nyumba za ibada ni 8,822 na maeneo ya biashara ni 29,294. Serikali itaendelea kuisimamia REA ili kuhakikisha inatoa kipaumbele kwenye upelekaji wa umeme kwenye taasisi za umma pale inapokuwa imekamilisha miradi ya usambazaji wa umeme vijijini.
Mheshimiwa, swali langu la kwanza, sasa hivi bei au gharama ya kuunganisha umeme nyumba ambayo tayari ina umeme kwa maana ya extension na bei ya gharama ya nyumba mpya ambayo haijawahi kuwa na umeme vinafanana. Je, serikali haioni kwamba iko haja ya kutenganisha bei hii hasa kwa nyumba ile ambayo tayari ina umeme ili iwe nafuu? Lakini swali la pili, tunaishukuru sana serikali imetuletea miradi zaidi ya 4 ya umeme katika jimbo la Hai, lakini bado vipo vitongoji ambavyo havijafikiwa na umeme kwenye kata ya Weruweru, kata ya Mnadani, kata ya Maili Sita, kata ya Mnadani maeneo ya Maili Sita, lakini pia Muungano, Bomang'ombe na maeneo mengine ambayo vitongoji vile havijafikiwa na umeme. Je, lini sasa serikali itapeleka umeme kwenye vitongoji vilivyobaki katika jimbo la Hai?
Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake. Moja, kuhusiana na gharama za kuunganisha umeme kwenye nyumba mpya.